Watakatifu wa mbinguni waimba nyimbo za shangwe, na malaika wake Mungu wanarukaruka kwa shangwe.
Tutafakari kwa pamoja juu ya maisha ya watakatifu. Leo tarehe 12 Februari, kanisa linamkumbuka mwenye heri Thomas Hemmerford na wenzake wafia dini. Mapadri wanajimbo wanne walioteswa London, Uingereza tarehe 12 Februari mwaka 1584 kwa sababu walipewa daraja ya upadre katika kanisa Katoliki na si katika kanisa la Anglikana. Mapadri hao ni Thomas Hemmerford, Yakobo Fenn, Yohane Nutter na Yohane Munden. Thomas Hemmerford alisoma katika chuo kikuu cha Oxford na kupata shahada katika sheria na akapewa upadre kule Roma. Alirudi Uingereza, lakini alipowasili tu alikamatwa, akafikishwa mahakamani na kuhukumiwa adhabu ya kifo kwa sababu ya upadre wake. Alikaa gerezani kwa siku 6 akiwa amefungwa minyororo. Mwishowe aliteswa mpaka kufa kwa kufungwa mikono na miguu na kuvutwa pande zote 4 mpaka akachanika vipande 4. Yakobo Fenn alikuwa na mke na watoto wawili. Mkewe alipofariki alienda kusoma katika seminari moja huko Ufaransa akiwa na umri wa miaka 40. Baada ya masomo yake alipewa upadri huko na kurudi Uingereza. Alipofika alitiwa gerezani miaka 2. Alishtakiwa kwa uongo kwamba alipokuwa Roma na Ufaransa alikula njama za kumuua malkia wa Uingereza. Kwa sababu hiyo alihukumiwa adhabu ya kifo. Lakini adhabu hiyo binti yake Francisca alikuja akilia machozi kumuaga baba yake na kupokea baraka yake ya mwisho. Yohane Nutter alikuwa Mwanglikana ambaye alielimishwa Oxford na kupata shahada ya elimu ya dini. Alikana imani Anglican, akajiunga na seminari ya Waingereza kule Ufaransa akisoma masomo ya upadre. Alipohitimu alipewa daraja ya upadre na kurudi Uingereza. Alipogundulika kuwa ni padre Mkatoliki, alikamatwa na kumweka gerezani mwaka mmoja na hatimaye kumuua. Yohane Munden alikuwa mwalimu, lakini akaacha kazi yake na kwenda pia Ufaransa kusoma katika seminari ya Waingereza. Alipohitimu akaenda Roma kupewa upadre na kurudi Uingereza. Baada ya mwaka mmoja akakamatwa na kushtakiwa kwa kuwa alikuwa padre Mkatoliki. Alifungwa minyororo na kulazwa juu ya sakafu tupu. Halafu alihukumiwa adhabu ya kifo. Viongozi wa serikali ya Uingereza walidai kuwa mapadri hawa waliuawa kwa sababu ya kuihujumu serikali. Lakini kwa kweli hujuma hiyo ni kule kupewa upadre nje ya Uingereza, tena katika kanisa Katoliki kwa mamlaka ya Papa. Tukumbuke kuwa wakati huo kanisa la Uingereza lilishajitenga na Roma, hivyo lilikuwa halitambui tena mamlaka ya Papa. Mapadri hawa walitangazwa wenye heri mwaka 1929. Ninawatakia siku njema na yenye baraka. Mwenye heri Thomas Hemmerford na wenzake watuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Watakatifu wa mbinguni waimba nyimbo za shangwe, na malaika wake Mungu